Nitoe taarifa tu kwa jinsi ya tukio ambalo limetokea na mimi kupata taarifa kwenye mida ya saa 3 leo asubuhi, baada ya kuitwa na mama wa familia ambaye ni Mama Teresia Haloti ya kwamba ananihitaji nifike kwake, na baada ya kufika kwake aliniambia kuna tukio limetokea la mjukuu wake kujinyonga. Na mimi nilishuhudia macho yangu, na baada ya hapo taarifa tuliweza kuzitoa polisi, na polisi walipofika basi tukaelekea kituoni Goba, lakini kisha kuelekea kwenye hospitali ya Lugalo. Lakini wakati tunafika hospitalini Lugalo, sisi tulifikiria kwamba tunashughulikia mwili wa William peke yake, lakini kumbe kulikuwa na mwili mwingine ambao ni wa Fredi, lakini pia kulikuwa na mmoja aliyejeruhiwa ambaye ni mama yake na Fredi, na kwa mama huyo ndiye pia mama yake mkubwa na William. Na hivyo baada ya hapo sisi tuliruhusiwa, tukaambiwa kwamba tupeleke mwili wa marehemu pale Mwananyamala, na baada ya kufika Mwananyamala na ndipo pia tulirejea na kuja tena kuambiwa taarifa ya kwamba sasa mama yake na Fredi naye yuko hospitalini pale Lugalo. Kwa ujumla ni tukio la kusikitisha sana, kwa sababu pia hakuna ujasiri wa ajabu sana ambao ulifanywa na kijana huyo William. Haikuwa kazi rahisi, lakini kumbe baada ya yeye kutekeleza tukio, kutekeleza yeye mwenyewe, inaonekana alianzia kutekeleza kwa kaka yake, lakini pia kumjeruhi vibaya sana mama yake, na baada ya hapo ndipo aliporudi kwa bibi yake, kwa maana ya chumbani kwake, na kunywa sumu aina ya panya, lakini kisha na kujitundika pia kwa kanga. Bibi yake na William jana kwenye mida ya saa 2 akanipigia simu akaniambia ninakuhitaji upite hapa nyumbani kwangu, na kweli nilitekeleza. Na nilipofika nyumbani kwa bibi yake na William aliniambia ya kwamba kijana wake ambaye ni mjukuu wake kwa kiasi kikubwa sasa hivi tabia yake imebadilika sana, na wala hanachoweza kuambiwa na bibi yake. Yeye siku zote imekuwa ni mbishi, hata kama ni jambo ambalo lina manufaa juu yake. Na katika ushauri huo pia kulikuwepo na mama yake huyo mkubwa ambaye ni Grace, wote tulikaa pamoja. Lakini pia niliweza kumweleza tu kwamba William, wanayokuambia hawa wazazi wako ni mambo mazuri na wao wanahitaji kuona kwamba ndoto yako inatimia. Lakini yeye naona hakuwa tayari, kwa sababu aliambiwa kwamba akaishi kule Madale, na kule Madale tayari bibi yake alishanunua kiwanja, lakini si kiwanja tu, alishamwekea na kibanda, kwa maana kwamba akae kule, na aliwahi pia kukaa kule kwa muda wa mwaka mmoja. Na baada ya hapo pia yule William alikubali kwenda kule, na alipofika kule alifika akabomoa ule mlango wa nyumba iliyoko kule Madale, na kisha kurudi kwa bibi yake na kumweleza kwamba bibi, kule mlango sijaukuta. Lakini bibi yake aliendelea kusisitiza kwamba kama ndivyo ilivyo, nitahakikisha kwamba mlango ninakupa pesa ili kusudi wewe ukakae kule. Nia na madhumuni ya yule bibi yake na William ni kwa sababu tu kwamba atoke kwenye maeneo haya, kwa sababu alianza kujiingiza kwenye vikundi. Kwanza alianza pia naye kuvuta bangi, lakini si kuvuta bangi pia, alianza pia na udokozi wa simu za watu kwenye majumba ya watu, kitu ambacho kilikuwa na madhara makubwa sana. Ndio maana bibi yake akafikiria kwamba basi akienda kukaa kule itakuwa ni salama zaidi.
Lakini hakukubali, na ndipo mpaka tunaachana kwenye mida ya saa 3 usiku mimi na wao. Niliweza kumweleza William, William halikubali. Lakini sikuelewa tasa tena kwamba alikuja kubadilika kwa kiasi gani na kufikia hatua ya kutenda unyama kama huo aliotenda. Na hata asubuhi nilipoambiwa habari hizi, kwa kweli na mimi pia nilishtuka sana, kwa sababu unyama aliofanya ni unyama wa ajabu sana.
Mimi asubuhi kwenye majira ya saa 2 kasoro hivi, bibi wa marehemu ile alikuja nyumbani kwangu, akaniuliza mzee yupo? Nikamwambia yeye yupo. Akaniambia kwamba bwana, twende ukaniangalizie nyumbani kwangu kuna tukio limetokea. Tukio gani? Wile kajinyonga. Nikaondoka naye mpaka nyumbani kwake. Nikaenda nikathibitisha. Baada ya kuthibitisha, bahati nzuri nilikuwa na simu ya namba ya mkuu wa kituo cha Goba, nikampigia, nikamweleza, na yeye akafanya ushirikiano na mimi, akaniambia kwamba baada ya nusu saa nitakuwa nimeshafika. Na kweli baada ya nusu saa akawa amefika, akaja pale akaangalia, ndio akaja akakata ile kamba, wakamshusha, akachukua na maelezo, ndio akatuagiza hapo, tukatafuta gari, wakapakia mwili wa marehemu, wakaupeleka kituoni kuenda kuhifadhi hospitali ya Mwananyamala. Baada ya hapo nikawa nafanya ushirikiano na mama au mamake mkubwa na marehemu ile ili aweze kupokea ule mwili katika hospitali ya Lugalo. Sasa kila tukipiga simu inaita haipokelewi. Nikaamua kupigia jirani yetu ambaye ni askari ili aweze kutusaidia. Alifanya mawasiliano, hakuweza kufanikiwa. Tukamwambia nenda ofisini, akaenda ofisini kwake, wakamwambia hata sisi tunamtafuta toka asubuhi hajafika, tunapiga simu yake haipokelewi. Ndio yule akatupa jibu. Tukaamua kuchukua maamuzi mpaka kutuma mtu kwenda nyumbani kwake. Kwenda nyumbani, wakati hajafika akakutana na mtoto wake mdogo kama wa miaka 10 hivi nafikiri, analia. Anamwambia kwamba Wile alimuua kakaangu usiku. Basi ndio mtoto akaletwa hapa nyumbani, tukamhoji, akasema kwamba alikuja usiku, akagonga mlango, kaka Mudy akamfungulia, alipoingia ndani akaanza kuwashambulia, mimi akanitishia, nikawa nimejificha. Ndio tukachukua maamuzi tena wananchi kukimbia kwenda pale. Tulipofika pale kweli tulikuta huyo Mudy ambaye kwa jina lingine ni Fred Hamisi. Tulikuta kweli ameuawa, amepigwa kichwani na nyundo. Pale hatukuweza kumwangalia baada ya polisi za kuja. Tukafuatilia kwenye chumba kingine tukamkuta mama amelala. Alikuwa yuko tabani. Mimi tena nikapiga simu polisi kuwarudisha huku, na kweli walikubali. Lakini nikamuuliza afande, huyu mama inaonekana bado yuko hai, tunaweza kumkimbiza hospitali? Akaruhusu, na tukamchukua tukampakia tukamkimbiza kwenda hospitali ya Lugalo. Tulipofika pale, kwa sababu na yeye ni mwanajeshi, tukamwacha anafanyiwa huduma. Ndio tukawa tumerudi nyumbani. Sasa mpaka sasa hivi hatujapata mawasiliano anaendeleaje, lakini alikuwa na hali mbaya sana. Kwa mara ya mwisho tuliambiwa amefanyiwa operation, ametoka mle, yuko ICU. Kwa mwili wake tulichoona ni sehemu za taya hii ya chini ilikuwa imetenganishwa, alafu imepasuliwa katikati, imegawanyika, inaning'inia. Alafu nikasikia na mle ndani na meno mengine yalikuwa mle ndani. Sasa kwa baadaye pale hospitali, kwa sababu hatukushiriki, hatuelewi sasa ni sehemu gani na sehemu gani, maana walituambia sasa nyewe ondokeni mpeleke askari wakachukue huo mwili wa mtoto wake.
Tueleze mama ilikuwaje?
Jana wote tulikuwa hapa nyumbani, marehemu wote wawili na huyu mama yao tumekaa mpaka saa 4. Huyu kaka yao akatangulia na mdogo wake wakaenda nyumbani, wanakaa hapo juu kupita darajani kupandisha huko juu. Mama mtu akabaki nyuma, baadaye na yeye akaondoka muda si mrefu, wakarudi nyumbani kwao kule. Huyu aliyejinyonga alikuwepo. Sasa baadaye wakati mimi naingia kuingia ndani, sijui alienda wapi, na najua siku zote huwaga anazunguka, baadaye anarudi kulala. Basi mimi nikaingia kulala, yeye alipo sijui alirudi muda gani, mimi na wewe hatujui. Basi tumelala mpaka asubuhi, hatuna hili wala lile. Asubuhi tumeamka, Kaa mpaka saa 1, saa 2, saa 3, kuna mdogo wake kabisa huyu marehemu aliyejinyonga anaenda shule, kavaa nguo zake, kamaliza, anataka aondoke, yule marehemu analala chumbani, wenyewe analala sebuleni, ni chumba na sebule. Sasa sijui alikuwa anataka kwenda kuchukua nini chumbani, ndo kuchungulia akamwona kaka yake amejinyonga, ndo akaja akanikimbilia akaniambia, bibi, kaka kajinyonga, namuita hata haitiki. Nikaenda kumwangalia, kweli amejinyonga. Basi ikabidi nianze kutoa taarifa. Nikaenda kwa mwenyekiti wetu wa tawi hapo, nikamtuma yule mtoto yule yule kabla hajaondoka, nikamtuma kwa mjumbe, akaenda kumuita mjumbe. Watu ndio wakajaa hapo, ndio wakaja wakaangalia, wakaangalia, wakapiga simu polisi, polisi wakaja wakapiga picha, wakamaliza, ndio wakamchukua mwili wa marehemu. Sasa wakati huo kabla hata polisi hawajafika, nikawa napiga simu kwa huyu mjukuu wangu mwingine huyu aliyeuawa. Napiga simu haipatikani. Nikapiga simu kwa mama yake, simu inaita inakata, haipokelewi. Sasa alikuwepo huyu mjumbe, wakapiga simu, kuna jirani yetu ni mwanajeshi, na yeye kapiga simu kwa huyu mwanajeshi, na yeye akapiga simu ikaita vile vile haipokelewi. Baadaye yule akaenda moja kwa moja mpaka ofisi anayofanyia kazi. Wakamwambia swala la kwanza, jibu la kwanza wakamwambia alikuwepo ametoka, lakini hatujui alikoenda. Baadaye jibu likaja la pili, akasema huyu hajaripoti leo kazini. Basi sasa tulipopata hiyo taarifa, mie sasa nikasema hapana. Nikamtuma, kuna kijana mmoja nakaa naye hapa nyumbani, nikamtuma nikaenda kaangalia huko juu kuna nini mpaka saa hizi. Anaenda sasa anakutana na mdogo wake na huyu marehemu, huyu mkubwa huyu aliyeuawa.
Mhm.
Analia. Yule kijana anamuuliza, vipi unalia? Ni kaka kauawa, kaka kauawa. Na nani? Alikuja ile usiku akampiga na nyundo kichwani, akaanguka, akaanza nani sijui alimpigilia sijui misumari sijui kitu gani humo kwenye nani mpaka na meno sijui alitoka. Basi sijui akamnyonga sijui akafanyaje, anajua yeye mwenyewe. Ndio anasema kaka amekufa, midamu inamwagika. Mama yako yuko wapi? Anasema mama mimi sijui. Chumbani kwake anasema mimi naogopa, mimi alinishikia kisu shingoni akaniambia kwamba ukipiga kelele tu na kukata shingo kama nilivyomfanya kaka yako. Unaona? Sasa mtoto akawa ameogopa, kaingia mvunguni mwa kitanda. Basi yuko mpaka asubuhi, mpaka huyu anaondolewa hapo, bado taarifa za kule hazijanani. Ndio sasa huyu mtoto alipokuja, ndio sasa watu ndio wakaenda kweli kushuhudia, wakamkuta mama yao amelala kitandani hajiwezi, wakamnyanyua wakampeleka hospitali. Basi kupeleka hospitali akapigwa x-ray, ikaonekana sio matatizo aliyoyaona, wakampeleka theater. Mpaka jioni hii ndio ametoka theater, yuko ICU.
Ah, huyu mama yao.
Huyu mama yao
Huyu mama yao ni mwanao.
ni mwanangu wa kwanza, huyu ndio wa pili, huyu ndio mwenye mtoto, lakini huyo hakuwepo,
Huyu ndio mwenye, huyu ni mama yake William.
alikuwa Bagamoyo.
Aha. Sawa.
Huyu na huyu mwingine ni mtu na mdogo wake.
Aha, huyu na Grace. Aha.
Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa.
Lakini uliambiwa chanzo cha yote hayo labda ilikuwa ni nini? Alikuwa na hasira gani William?
Sijajua kwa kweli, maanake majuzi yale alimwambia kaka yake, kaka, mimi nataka tuongee na wewe. Kaka yake huyu aliyemuua akamwambia, unataka kuongea una shida gani?
Kaka yake huyo ambaye amemuua. Mhm. Mhm.
Akasema taongea tu. Akaja akaniambia, bibi, Wile akaniambia nataka kuongea na wewe. Nikamwambia simsikilize anachotaka kukuambia. Sasa jana jioni nikamuuliza, wewe mdogo wako alikwambia nataka kuongea na wewe, je, alikwambia alichokuwa anakitaka? Akasema aliniambia tutaongea baadaye. Baadaye ndio imekuwa hivyo tena.
Mhm. Sawa.
Hapana, hawajagombana, maana alipoenda yeye aligonga mlango akamwambia mimi nataka kuongea na mama mkubwa.
Mm. Mm.
Na ingekuwa wana ugomvi asingefungua mlango, lakini naamini kwamba hawakuwa na ugomvi yoyote. Mwenzake akafungua mlango, ndo anafungua mlango ndo nasikia mtoto anavyosimulia, anasema kaka aliingia chumbani Toka chumbani akakaa akaenda sebuleni ili wamsubiri mama yao warudi. Yeye sasa akanani akachukua nyundo yake sio alikoficha, ndio akampiga nalo kichwani, ndio akaanguka chini.
Aha. Inasemekana ni kama mama yake mkubwa ni Grace na kaka yake walikuwa wanamsihi asifanye mambo maovu. Sasa kitendo cha kumsihi kikawa kama kinamkera.
Hiyo kweli, hiyo ni kweli, tulikuwa tunamsihi. Tulikuwa tunamueleza kwamba maisha yanaenda hivi, yanaenda hivi, tunamueleza. Sasa yeye mwenzetu sijui kumbe ndio ameambulia. Lakini kwa jana mama mkubwa yeye hakuongea sana.
Mhm.
Tulikuwa mimi mwenyewe nilikuwa namwambia wile maisha hayaendi hivyo. Maana alikuwa anakuwa tumepanga aende kukaa kule Madale.
Mhm.
Nikawa namueleza wewe ukishindwa maisha, ukiona huna chakula wewe njoo. Lakini kule unajijenga kwa sababu umeshafikia umri wa utu uzima, utataka kuwa na familia yako. Kakae kule. Tukakubaliana mpaka juzi jioni alikuwa na 40,000 hela. Kwa hiyo alikuwa hana hata shida ya kusema kwamba hana hela, hela alikuwa nayo.
Mhm. Naam.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.